Ya wakazi wa mkoa wa Tanga wameliomba Jeshi la Polisi kumchukulia hatua mtu aliyehusika na kitendo cha kumuunguza mtoto Asia Said mwenye umri wa miaka 16 sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia pasi na kisha kumtumbukiza kwenye shimo la choo kwa madai kuwa mama wa binti huyo anadaiwa shilingi 270,000. Asia amepatwa na mkasa huo baada ya mdai wa mama yake kwenda nyumbani na kumkosa, na ndipo alipoamua kumshambulia mtoto huyo. Mwanahabari wetu Betha Mwambela na taarifa kamili.
Licha ya serikali, asasi zisizo za kiserikali, raia pamoja na jamii nzima kwa ujumla kukemea swala la ukatili wa kijinsia, bado vitendo hivyo vinaendelea kwa baadhi ya watu. Wakazi wa Tanga wanapaza sauti zao kwa kitendo walichofanyiwa mtoto Asia Saidi.
Sababu matukio kama hayo yanatokea, unakuta kwenye familia, kwenye nyumba wapo wanawake, wapo watu wazima, lakini wao ndio wanaficha yale matukio.
Sababu changamoto za ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Tanga zipo na zinatukera na kututesa sana. Tunaomba basi watusaidie katika hilo.
Jirani wa mtoto Asia anasimulia namna walivyomwokoa mtoto huyo.
Sasa tulivyoenda kule, kwanza kabla tujaenda nikaoje mabinti hapa, mlijuaje? Sasa mtu kaingia kwenye shikaro, akasema walisikia sauti tangu wakati anapigwa. Sasa wale the way alivyokuwa wanakuja wanasema kifika hapo wanakuwa kama na woga wa kuingia, wanarudi. Wanakuwa na woga wanarudi. Baadaye wamesikia kelele zimeisha, hawakusikia tena akiwa analia, wakaja mbio.
Yawezekana usiamini kilichotokea, lakini huu ndio ukweli wenyewe unaosimuliwa na mtoto Asia Saidi.
Amemsubiria mwenyewe akawa kataa. Akanilaza chini, akawa amenikaba kwa hapa, akawa ananipiga. Na kidogo akachukua, kumbe mimi sijajua, kumbe kawasha kwenye pasi, akawa ananiunguza. Maana tena akazidi kuungua. Akachukua kanga tena akanifunga hapa, akawa ananivuta.
Nikalazimika kumtafuta mama anayeishi na mtoto Asia ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Kilulu iliyopo wilayani Muheza, Ana Elias mwenye umri wa miaka 33, ili nijue kulikoni. Na labda kuhusiana na hayo madai ambayo anayasema binti ni ya kweli?
Ni kweli kuna mtu ananidai shilingi 270,000. Sikufikiria hivyo kwa sababu alikuwa ananidai pesa nyingi, nikawa nimeshalipa. Ibakia tu hiyo 270,000. Katika kumpa pesa ni 150,000 akakataa. Lakini sijui sasa kama ni yeye au ni vipi, kwa sababu na associate na maneno ya huyo mtuhumiwa kwamba namdai mwalimu shilingi 200,000.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Mihayo Msikhela anazungumziaje tatizo hili?
Anayesadikia kwamba alifanya kitendo hicho kwa mujibu wa yule binti ni mwanaume anayemfahamu kwa sura. Binti huyu ni mtumishi wa ndani wa Ana Elias mwenye miaka 33, ni mwalimu wa shule ya sekondari Kilulu na ni mkazi wa Mchungwani. Upelelezi unaendelea kuhusiana na tukio hili. Tulifanikiwa kukamata mtu mmoja ambaye jina lake tunalihifadhi kwa hatua za awali, lakini tunaendelea kufuatilia tujue alihusika vipi au ni watu gani wamehusika.
Wakati sasa umefika kwa jamii kuendelea kukemea kwa nguvu zote vitendo vya ukatili wa kijinsia bila kujali rangi, itikadi wala kabila. Nikiripoti kutoka wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.